Kumekuwa na utaratibu kwa mastaa mbalimbali hapa Bongo kutoa nafasi kwa mashabiki kuwauliza maswali alafu na wao wanakuwa wana wajibu. Sasa Young Lunya kupitia Insta story yake, yeye pia alitoa nafasi kwa mashabiki zake kuuliza maswali alafu na yeye akawa anawajibu kama ninavyokusomea hapa. Kwa mfano huyu hapa amemuuliza Mbuzi, tunataka kolabo na Simba Baby. Umeona? Alafu Lunya akamjibu inawajia wakati wote, akamtagi DiamondPlatnumz. Huyu hapa akamuuliza kabila gani wewe? Alafu Young Lunya akamjibu Mzaramo. Kwa hiyo ndio kabila yake, kwa ambao walikuwa wajui, Mbuzi ni Mzaramo, au sio bwana? Alafu huyu hapa amemuuliza why Professor J kwa profile yako? Akamjibu namkubali sana Professor J. Unaona, kwa sababu kwenye profile picha ya Young Lunya amemweka Professor J. Kwa hiyo sababu ya kumweka Professor kwenye profile picha yake ni kwamba anamkubali sana. Alafu shabiki mwingine akamuuliza msanii wake pendwa duniani ni yupi? Akasema ni Drake, kwamba Drake ndio msanii wake pendwa duniani. Alafu mwingine akamuuliza unampenda mchezaji gani Bongo? Lunya akamjibu Shabalala. Unajua? Mwingine akamuuliza rapa gani unamkubali hapa Bongo na kwa nini? Lunya akamjibu Country Wizzy ndio amenishika mkono mpaka nimefikia hapa. Of course ni kweli Country Boy ni mtu ambaye amemshika Young Lunya kitambo sana, amekaa naye nyumbani kwao Mikocheni pale, kwa ambao anafahamu, na ni mtu ambaye alikuwa hana nafasi kwa wakati huu, lakini Country Boy alimshika mkono mpaka right now Mbuzi TZ nzima tunafahamu kazi yake, au sio bwana? Alafu mwingine akamuuliza album lini, kama akacheka hivi. Alafu akamjibu Julai inshallah. Kwa hiyo mwezi wa 7 hapo albamu ya Mbuzi itakuwa tayari ipo sokoni. Kwa hiyo ni baadhi ya maswali ambayo alikuwa akijibu mashabiki zake kama nilivyokusomea hapo, au sio? Nikuachie wewe uniambie katika hili pia una mtazamo gani, lakini pia kubwa kabisa salia hapa hapa kwa taarifa nyingi zaidi.